Imedhaminiwa na Tecno Camon 17 yenye kupiga picha kali usiku na mchana.
E bwana, nguli wa muziki wa Bongo Flava Ali Salehe Kiba, fundi wa huu muziki, ameweza kumwagia sifa mwanadada Nandy kwa harakati zake ambazo ameendelea kuzifanya kwenye muziki, na kiukweli kabisa amesema ni msanii ambaye anastahili pongezi na kuendelea kuungwa mkono. Karibu sana kwenye E-Trend ya Rick Media kuweza kufahamu story nzima imekaaje hii hapa mpaka Alikiba amefikia hatua ya kumsapoti Nandy na kumpa pongezi kwa harakati zake za muziki. Hii ni E-Trend ya Rick Media. Karibu sana. Big shout out kwa Tecno Mobile Tanzania, lakini pia Lifeline Technology ambao ni wauzaji wa laptops pamoja na kompyuta za aina mbalimbali kwa kuendelea kuwa wadau wetu wakubwa sana. Mimi naitwa Amirado na nikwambie tu kwamba nguli wa muziki wa Bongo Flava Ali Salehe Kiba ameamua kumsapoti Nandy kwa hatua ambazo ameendelea kuzifanya ikiwamo kwenye hizi ideas ambazo ameendelea kuja nazo Nandy. Nandy tunakumbuka alikuja na Nandy Bata na ma DJs, aliweza ku show love na ma DJs ambao wameendelea kucheza ngoma zake, lakini baada ya kuisha ile amekuja na Nandy Festival hii hapa, na alichokuwa anakiongelea Alikiba ni kwamba sasa hivi kumekuwa na upungufu sana wa wasanii wa kike kwenye tasnia ya muziki wa Bongo Flava. Sasa kupitia ukurasa wake wa Twitter, Alikiba ameandika ujumbe mrefu sana ambao ulikuwa ukimsapoti Nandy. Alichokiandika Alikiba ni kwamba sanaa yetu ina upungufu wa wasanii wa kike, inabidi waliopo wapewe nguvu ili waweze kufanikiwa zaidi, na akamtagi Nandy ni msanii anayejituma na mwenye jitihada, napenda anachofanya na ndio maana Jumamosi ijayo nitaenda nyumbani Kigoma kumsapoti katika Nandy Festival. Nadhani kila mtu atakuwa anafahamu kuhusiana na ile show ambayo itaenda kuwa ndio ufunguzi wa show zote ambazo zitaendelea baada ya hapo, ambapo itafanyika mkoani Kigoma tarehe 5. Hiyo ni Nandy Festival. Na siku ya jana Rick Media tulikuwepo kwenye Nandy Festival House ambapo alikuwa anatambulisha rasmi wasanii wote ambao watakuwepo kwenye hii shughuli yake nzima ambayo inaenda kufanyika Kigoma. Lakini ameandaa Nandy Festival House ambapo ndio wasanii watakuwepo pale, watafika. Though Alikiba hakufika siku ya jana, na wakati ambapo tunauliza uliza kuhusiana na vipi mbona Alikiba hatujamuona, na wakati tuliona umetangaza kwamba atakuwepo Kigoma. Alichokisema Nandy aliamua kufanya kwa phase, na wale ambao walifika siku ya jana ambapo alikuwepo Mabantu, alikuwepo Baddest, alikuwepo Dulla Makabila pamoja na Baba Levo, akasema niliamua kuweka kwa phase kwamba hii itakuwa ni phase ya kwanza, lakini phase ya pili ndipo ambapo watakuja wasanii wengine ambao watakuwepo Kigoma ili kuweza kuwapa nafasi, basi isiwe shughuli ndefu sana hivyo. Sasa Alikiba yeye ameamua kumsupport Nandy na kusema kwamba kiuhalisia watoto wa kike ni wachache sana kwenye game la muziki wa Bongo Flava. Kwa hivyo hawa ambao wamejitokeza au hawa ambao wanaonyesha jitihada kwenye harakati zao wanastahili pongezi kubwa sana na inabidi pia kuwaunga mkono. Kwa hivyo yeye naye ameamua kuweza kuwepo kwenye show ya Kigoma ambayo ni ya Nandy Festival, ikiwa Kigoma ni nyumbani kwao Alikiba. Ni mtu wa Kigoma bwana huyo. Kwa hivyo ameamua kurudi nyumbani na nyumbani ataenda kuwaburudisha zaidi. Sasa kitu ambacho kimeendelea pia ni kuhusiana na siku ya leo. Nandy amesema leo tarehe 30 ndipo ambapo watakaribishwa tena wasanii wengine ambao wamebaki kwenye Nandy Festival House. Tuendelee kusubiri tuone kama itakuwa ni hivyo kweli watu watafika na kuweza kufika siku yenyewe ya tarehe 5 ili tuweze kufahamu show nzima. Na by the way, Rick Media tutakupa matukio yote ambayo yataendelea siku ya tarehe 5 huko Kigoma. Show nzima, yani kwa sababu kama tumeanza mwanzo siku ya jana tukiwa na Nandy House Festival ambapo wasanii walikuwepo pale wote, ndipo sehemu ambao wanafikia mpaka kuelekea siku ya show yenyewe tulikuwepo. Kwa hivyo hatuwezi kusita kuacha kuendelea kuonyesha hii show yake mpaka mwisho, sawa? Na tunahakikisha tutatokea kwenye mikoa yote ambayo Nandy Festival itaenda. Na sasa hivi tunavyoongea wawakilishi wetu washaanza maandalizi ya kuelekea kwenye Nandy Festival. Sasa siku ya jana bwana, kuna matukio mengi sana ambayo yalinifurahisha kiukweli kabisa. Yaani miongoni mwa matukio ambayo yalinifurahisha wakati huo pale Nandy Festival House ni wakati ambapo Baba Levo alikuwa anakabidhiwa chumba chake bwana. Kupitia Rick Media nadhani Uliona Instagram tuliweka hii video, ni kwamba Baba Levo wakati amekabidhiwa chumba chake akawa anaongea na Nandy, anamwambia bwana, si vipi siwezi kuleta familia yangu nzima kwa sababu nisipangiwe cha kufanya tena kama nimeshakabidhiwa tayari chumba changu. Kwa hivyo Baba Levo akawa ameongea na Nandy hivyo kwamba anataka chumba chake yeye alete familia yake nzima tayari, si ndio? Lakini pia hata wakati anaingia na ana utani utani fulani hivi, Baba Levo ameamua kuichangamsha show, na nadhani itakuwa ni show moja kubwa sana. Lakini pia hata wakati ambapo aliulizwa kuhusiana na yeye yupo upande wa pili, ameonekana yuko upande wa pili sana, upande wa WCB, nikiwa nazungumzia hivyo sasa hivi alafu inaonekana kama yupo upande wa Nandy tena kwenye show, na yeye akafunguka akasema bwana, hapana. Wakati nimeletewa hii deal nikaongea na Diamond, na Diamond mwenyewe akasema bwana, wewe nyoosha, kwa sababu ni issue ya hela, nyoosha, naenda kaonyesha show kali, show kubwa ambayo hawataacha tena kukuchukua. Na yeye mwenyewe pale pale akatania tena akasema bwana, nimemwambia Diamond kwamba nina show 10 nitapewa, kwa hivyo wewe kama utanipunguzia show zaidi ya hapo, ina maana mimi nitaonekana muongo. Kwa hivyo Diamond asijui atanichukuliaje. Sawa, huu ni utani tu wa Baba Levo. Lakini pia tutegemee siku ya leo Alikiba atafika kwenye Nandy Festival House na kuweza kujiunga na wenzake ambao wapo kwenye Nandy Festival House, ambapo watakaa hapo kwa muda wote ambao wapo hapa Dar es Salaam mpaka kuelekea kwenye show nzima ambayo itafanyika siku ya tarehe 5. Wewe kwa upande wako unaonaje? Unalichukuliaje hili jambo la wasanii wa kike? Tumeona wasanii wengi wa kike wamekuwa nao wakikata tamaa, wale ambao tayari wamesha rise up wanakata tamaa mapema sana, wengine wanaamua kuacha muziki, wengine wanakuwa muziki wao hausikiki kama mwanzo ambavyo tumekuwa tukiwasikia. Sasa sijui tatizo linakuwa ni nini hapo, ama kwenye masuala ya mtonyo, au ndio kweli changamoto zinakuwa ni nyingi zaidi kuliko hata faida ambao wanakuwa wanaipata. Sasa kwa upande wa Alikiba kusupport, sio mara ya kwanza kusupport watoto wa kike. Tumeona amefanya kolabo nyingi sana na watoto wa kike, na hiki ni kitu kizuri sana kwa upande wa muziki wetu wa Bongo Flava. Ni kitu kizuri kwa sababu hakuna mtu ambaye anaweza akasupport cha kwetu kama sisi wenyewe hatujakithamini. Kwa hivyo tunaendelea kuthamini muziki wetu na tuendelee kufanya hivyo, na ni vizuri pia kwa wasanii wakubwa kama Alikiba, Diamond Platnumz, wapo kina Harmonize ambao tayari wana at least njia zile ambazo tumeona wameshaanza kuchonga barabara zao. Ni vizuri pia kuwashika mkono basi na watoto wa kike ili waone kwamba hii ni rahisi. Tumeona tayari wasanii wengine kama Zuchu, tumeona Angela ametoka, na tayari sasa inawa inspire pia vijana wengine wa kike kuingia kwenye tasnia, kwa sababu wanakuta wenzao wamefanikiwa kwenye vipaji vyao. Wengi vipaji vyao vinakufa mapema sana kwa sababu ya kukata tamaa, right? Bwana, story hiyo hapo ndio inamhusu Nandy akiwa amepewa misifa kibao, amemwagiwa na Ali Salehe Kiba, fundi wa muziki wa Bongo Flava. Mimi naitwa the All Time Blessed Presenter Mirado. Endelea kutufuatilia kwenye kurasa zetu za Instagram, Facebook pamoja na Twitter, unatupata kama Rick Media TZ, lakini kwa upande wa YouTube unatupata kama Rick Media kwa taarifa zote zinazohusu burudani, alafu inakuwa fresh kabisa.